Habari ya leo mabibi na mabwana, na kwa mara nyingine tena nawakaribisha katika kipindi hiki cha Jenerali Online. Leo napenda kufanya mapitio mafupi tu ya haraka haraka ya uandishi wa mshairi wa kitaifa, mshairi wa taifa la Tanzania, shujaa wa maandiko ya Kiswahili Shabaan Robert, katika kitabu chake kidogo kinachoitwa Kusadikika. Nimesoma kitabu hiki cha Kusadikika nikiwa mdogo sana, nadhani nikiwa darasa la kidato cha tatu na cha nne. Kwa wakati ule watu waliopenda kujifunza Kiswahili walilazimika kumsoma Shabaan Robert, kama vile ambavyo tulilazimika kumsoma vile vile kusoma watu kama Kaluta Amri Abedi, Akilimali Snow White, Matias Nyapala, Saadana Abdul Kandoro na wengine wengi. Shabaan Robert ni katika wale watunzi na washairi wa Tanganyika na baadaye Tanzania ambao walijipatia sifa kubwa sana kwa kuandika vitabu vidogo vidogo, na si riwaya kama riwaya tunavyozijua, lakini ni hekaya ambazo zinatoa mafunzo makubwa sana. Alijikita zaidi katika kuwafundisha watu namna ya kuwa waadilifu na kuwafundisha watu namna gani ya kupata maarifa, kujiendeleza. Lakini hususan aliandika kuwapa nasaha wanajamii wajue namna gani ya kuishi katika jamii, namna gani ya kutendeana wema, ya kupunguza shari na kuzidisha kheri. Na vile vile alikuwa ni mtu ambaye alitambua vipaji vya watu mbalimbali na akavisifu, na alipoweza kuvikuza kidogo na akavikuza. Kwa mfano, kitabu kimoja nimesoma cha Shabaan Robert katika msururu wa vitabu vidogo vidogo alivyoandika ni kile cha wasifu wa Siti binti Saadi, ambaye huyo alikuwa ni mwanamke wa Unguja ambaye alizaliwa dhalili kabisa, mtu wa hali ya chini kabisa, lakini akapata umaarufu mkubwa sana kwa sababu alikuwa na sauti nzuri sana ya kuimba na akapata umaarufu Unguja nzima, na alikuwa hata kwenda kuimba nje ya Unguja, na alikuwa ni mwanamke mmoja ambaye hata mimi ningalipata nafasi wakati ule ningalitamani kumuona. Lakini katika Kusadikika ni mojawapo ya vitabu ambavyo utakuta mafunzo mengi sana. Kusadikika inasema nini? Inasema kitabu hiki kinasema kwamba kuna mvutano kidogo na migongano kati ya wale ambao ndani ya jamii, wale ambao wanadhani kwamba mambo yalivyo hapa ndivyo yanatakiwa yawe na hakuna haja ya kuyabadilisha, na wale ambao wanasema hapana, kuna mambo haya tumeyazoea, lakini nje ya mipaka hii kuna mambo ambayo labda ni bora zaidi na tunaweza tukajifunza kutoka huko na tukaweza kuleta msukumo mpya wa maendeleo katika jamii yetu. Na mara nyingi hii hutokea wanapotokea vijana, apotokea kijana akasafiri nje ya nchi, akaona wenzake wanavyofanya nje ya nchi tofauti na wanavyofanya nyumbani, na akajifunza kwamba kuna faida kubwa sana kutokana na haya mambo nayaona, ambazo nadhani ningezipeleka nyumbani na wenzangu, wanajamii wenzangu wakazikubali, hizo zingekuwa na manufaa makubwa zaidi. Mara nyingi huleta mgongano huo. Hata leo wa vijana wanaosafiri wanakwenda Europa, wanakwenda Marekani, wanakwenda Asia, wanarudi, wanakuja na mawazo mengi sana, lakini wakirudi nyumbani wanakuta vipingamizi vizito, kwa sababu mawazo yaliyozoeleka, mawazo ya kimapokeo ambayo yamekaa muda mrefu huwafanya watu wawe na akili za kuganda na wasitake kujua nini kinafanyika katika nchi za wenzao. Kwa hiyo mara nyingi huwa kuna mgongano huo wa kifikira. Sasa hii hadithi ya Kusadikika Inamhusu kijana mmoja ambaye alikuwa ametembea, amesafiri kwenda nje na ameona huko nje mambo yanayofanya, na kitu alichokuwa amejifunza huko nje ni kwamba taaluma ya uanasheria inaweza kusaidia jamii kupiga hatua za kwenda mbele kwa kuhakikisha kwamba sheria zile zilizopitishwa katika jamii ni sheria ambazo zinatafsiriwa vizuri na zinatekelezwa kwa haki kwa kila mtu. Ikawa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo huyu kijana ambaye jina lake ni Karama akawa na matatizo makubwa sana kutokana na msimamo wake, mtazamo wake huo wa kutaka sheria ifundishwe, na akaitwa na waziri wa serikali ya mfalme na akaonywa, lakini akasisitiza kwamba lazima hii taaluma ifundishwe. Kwa hiyo hii kitabu kinaeleza mashtaka dhidi ya Karama ambaye aliletwa mbele ya baraza la mfalme na waziri ambaye jina lake ni Majivuno. Hata majina yenyewe yaliyoteuliwa ni kwamba unaona kabisa kwamba hapa kuna wema na ubaya. Karama ndiye anashtakiwa, lakini anayemshtaki anaitwa Majivuno. Na Majivuno anasema kwamba huyu bwana aliwahi kusikika akisema maneno haya ya uchochezi. Maana huu ni uchochezi kwa sababu nani anahitaji taaluma ya wanasheria? Na alivyomuita mudiri wa sheria wa serikali ya mfalme kumuuliza maana hasa ya wanasheria ni nini, mudiri wa sheria akasimama na kusema taaluma ya sheria maana yake ni taaluma ya kupinga sheria. Kwa hiyo ni kumgandamiza zaidi Karama. Na Bwana Majivuno akaeleza kwamba huyu kijana hana uwezo wa kutufundisha lolote. Anajua nini? Kwanza angalia nywele zake nyeusi, ina maana kwamba bado kichwa chake hakina akili ya kutosha, kwa sababu vichwa vyenye akili huwa vina nywele nyeupe, maana yake mvi. Huyu ana nywele nyeusi namna hii, atatufundisha nini? Na mambo kama haya makubwa zamani tulivyozoea sisi watu wasadikika ni kwamba hufanywa na watu wanaotokana na nasaba bora, watu waliozaliwa katika familia kubwa zinazojulikana, zenye heshima, zenye busara, zinazojulikana kwamba tangu jadi zimekuwa ni familia za kuzaa vipaji vikubwa. Huyu kazaliwa wapi? Kazaliwa na nani hadi aweze kuja kutufundisha lolote la maana hapa? Na kwa wakati huu anavyoeleza Shabaan Robert, hii ilikuwa ni dalili ambayo ingemletea Karama maangamizi makubwa, kwa sababu angeonekana kwamba, angethibitika kwamba ni mchochezi, ni mpinzani wa serikali ya mfalme, basi ingewezekana hata mauti ikawa ndiyo adhabu yake. Lakini ikatokea tu jambo la heri ambalo hata halielezeki vizuri, Shabaan Robert mwenyewe halielezi vizuri, kwamba mfalme akaridhia kwamba Karama aeleze kwa nini. Na Karama akaomba siku 6 aeleze ni kwa nini anadhani kwamba kusadikika sasa inaweza kutumia hii taaluma ya wanasheria, na akaruhusiwa siku 6. Na katika siku hizo 6 akawa anatoa visa vya wasadikika waliosafiri nje ya nchi na wakaleta taaluma na miongozo mpya iliyotoa mwanga juu ya mambo yanayofanyika nje ya nchi yao, na akaeleza jinsi ambavyo walipatilizwa na kufungwa na kuteswa kwa sababu ya mawazo yao mapya, na akasema kwamba hii imefanya hii nchi ibaki iko nyuma daima, kwa sababu wale watu waliokwenda nje kutuletea maarifa na kutuletea ujuzi tumewafunga badala ya kusikiliza walikuwa wanatuambia nini. Akatoa hadithi zote hizo za mjumbe aliyekwenda nchi ya kaskazini, aliyekwenda nchi ya kusini, aliyekwenda nchi ya mashariki na aliyekwenda nchi ya magharibi, aliyekwenda mbinguni na aliyekwenda ardhi. Yote hii ni habari ameandika Shabaan Robert katika kijitabu hiki, na ni Inatufundisha sana juu ya namna gani tunaweza tukapata maarifa kutokana na watu waliokwenda nje wakarejea nyumbani na wakatuletea ujuzi waliopata huko nje. Wametuchotea ujuzi, wametuletea, na tutumie basi, na sio kuwabeza na kuwazomea na kuwaona kama ni wachochezi wanataka kuleta zahama katika nchi. Kumbe kwa kweli wanataka kuleta maarifa mapya ambayo hatukuwa nayo hapo zamani. Kwa hiyo mfalme akaridhia kwamba kama hayo kweli aliyoeleza Karama ameyaona, na hawa watu wamewekwa ndani ya gereza kwa sababu ya kuja na mawazo mapya, basi wafunguliwe wote na Karama aachiwe, wala hana hatia. Ndiyo hadithi ya Shabaan Robert katika Kusadikika, na nakuomba ukipata nafasi usome kitabu hiki. Si kirefu sana, hapa ninazo ni kurasa 40 na kitu. Si katika kurasa hizo ameeleza mambo mengi sana ambayo nadhani ni ya thamani kubwa sana. Ndugu zangu wa Bukoba wana msemo unaosema hivi: akana kata kiara kati mawa chumba. Mtoto yule ambaye hatoki nyumbani, hatembei kabisa, ukimuuliza mama yangu ana kwa kupika, hey, kiboko, kwa sababu hakajatembea, kakaonja vyakula vingine, kakajua kwamba kuna wanawake wanapika kuliko mama yake, kanajua tu mama yake ndio anapika kwa sababu akajaonja chakula kingine. Ndio hadithi hii iliyo katika Kusadikika. Na kama umependa hiki kipindi, basi omba u like, u share na ku comment.
If you shy, I show you how to go and pet your peeves. Cause this life is AB, you blind, I make you see. You gotta talk what else you need. They feed you dirt, so them by the pluck and grit your teeth.
Asante sana.
If you shy, I show you how to go and pet your peeves. Cause this life is AB, you blind, I make you see.